Basi ndo kama hivyo mambo akayashaanza kuwepo kila yani majanga yanakutana. Janga la mama tumefanikiwa kumtoa kule, kashakuwekewa hiyo mashine ya kwenye moyo kawekewa tayari. Huku ndo naambiwa tena kuna msiba kwa yule mwanaume alonioa. Umeona? Yani mambo kwa kifupi yamechanganyikana changanyikana, yani mambo yamekuwepo ni mengi. Basi yule binti akawa amekuja ule usiku, kuja ndo pale ananifanyia fanyia vitu vyake hivyo vya ushetani ushetani. Mimi nakuwa tena naona kama afadhali.
Na sasa mlikuwa mnafanya namna gani? Yeye na maumbile ya kike kabisa ama inakuwaje?
Yule anabadilika huku, yani yule anabadilika. Kuna muda hapa hapa chini anakuwepo wa kike, kuna muda panakuwa pa kiume,
Okay.
anabadilika. Ndio maana nakwambia vitu vya ushetani ushetani tu, kwa sababu huwezi ukawa usoni na maumbile kwenye maziwa ni wa kike, lakini huku chini ana maumbile ya kiume.
Anabadilika badilika. Yuko serious kabisa akiwa anafanya jambo.
Ehe. Na sasa kitu ambacho kinatokea na kwa kumshangaa, yani ile akili ya kumshangaa kuna kama hiki sio kitu cha kawaida, mimi ile hali nakuwa sina. Yani ili mradi tu naona kama kuna namna fulani hivi najisikia vizuri.
Na una feel kabisa niko sawa.
Ehe, na feel kabisa niko sawa, yani lile tendo nalifurahia.
Baada ya kufanya hapo, unakuwa kweli unakuwa hauna tena hamu za kukutana na mtu ama inakuwaje?
Yaani kwanza ile hali inavyotokea ni zaidi ya ile hali ambayo nilikuwa naisikia ukikutana na nilivyokuwa nikikutana na huyo bwana wangu sijui nani. Ile ilikuwa ni hali nyingine ya tofauti kabisa, yani hali uwepo unakuwa kama wa ule kule ambako paka nilikuwa nasikia roho yangu inapata uchungu. Na ile kitu kinavyokuwa kinanijia na kinavyokuwa kinanipata ilikuwa ni vile vile. Yani raha yake inakuwa haielezeki. Unaelewa, hata mazingira yanavyokuwa yapo mle ndani yanakuwa, yani kila kitu kinakuwa hakielezeki. Yani hivyo, umeona?
Ni vitu tu vya ajabu.
Yani vitu tu vya ajabu ambavyo huwezi ukamuelezea mtu kwa haraka haraka hivi akakuelewa.
Na alikuwa anakuja kila baada ya muda gani au akijisikia?
Hamna, yani kabla hatujakorofishana alikuwa anakuja kila siku tunakaa wote. Lakini hakuwa mimi kunifanyia kitu chochote. Ile siku tulivyogombana, alafu nimerudi nyumbani ndo mambo yamekuwepo ni mengi, huku sijui kile, huku ni kile, yani mambo yamekuwa ni mengi, ndo siku alokuja. Alivyokuja pale, ile swala likawa limetokea, akaniambia sasa ulikuwa unashindwa nini? Kwani wewe huja hamu zako wewe hazijakuisha eh? Nikamwambia zimeniisha, umefurahia? Nimefurahia. Sasa ulikuwa unashindwa nini? Akaniambia na kitu kingine naona unahangaika sana na mama yako, umesahau kama tarehe zishafika. Pale sasa alivyokuja kuniambia vile ndo kichwa kinakuja kupata fahamu, kumbe mambo yote ninavyohangaika vile na ndugu ambavyo wanapata matumaini, kumbe ni matumaini ya muda tu, swala liko pale liko pale pale.
Pale pale.
Basi nikawa nawaambia asipate maumivu, mama asiendelee kuteseka, kwa sababu kama kuna muda mwingine alikuwa hajisikii vizuri, hakila tu chakula kiwe kina chumvi, hakina chumvi, kiwe kina mafuta, hakina mafuta, yani ile tu kwamba kuna kitu chenye joto kimeingia ndani ya mwili wake, moyo ule unaanza ile hali ya kwenda haraka, moyo unaenda haraka, yani akawa na hali ambazo hazieleweki tu nyingi, umeona. Basi bwana, mi baba akaja pale kumuona, ndugu kibao akawa amekuja pale kumuona, umeona. Wanafanyaje, wanakuja kumsalimia, na watu wana matumaini makubwa kwenye mioyo yao. Unajua wana matumaini makubwa, naona kabisa hela ipo, huduma anapatiwa.
Wanasemaga mtu ambaye mwenye pesa yani sio mwenzako.
Sio ehe. Lakini mimi nilishajua, nikamwambia hiki kitu kitakuwa tarehe ngapi? Akaniambia itatokea tarehe 19 mwezi wa 12. Na ile ilikuwa kama tushafika kwenye tarehe 6 hivi tarehe 7.
Maanake ni kamda ni kachache sana hapo.
Kamda ni kachache sana, na yeye mwenyewe mama anakuwa na matumaini yake, anaendelea vizuri, anashukuru, lakini mimi sina raha kwenye moyo wangu. Sina raha, najisikia vibaya, unaelewa? Sina raha, namuuliza itakuwa nyumbani au hospitali? Nikamwambia ikiwa nyumbani mpaka kuja kumpeleka hospitalini itakuwa zahma, bora augue kwanza azidiwe hata nyumbani afu tumpeleke wapi? Hospitali, ndo ikatokea ile hali.
Yaani bado umebaki una siri ndani lakini nakuumiza na kutesa.
Inaniumiza, inanitesa, afu kitu sinajua kwamba kinakuja kinatokea. Yaani najua kabisa kinakuja kinatokea. Kwa hiyo yule yupo na mimi kama hivyo, anakuja anapika, anafanyaje? Ananipanipa nini? Ananipanipa company, lakini mimi naona kama siku alafu zinaenda haraka. Basi nikawa nashinda kule kwa mama, nakaa naye. Namwambia mama, uwe unatubu mama, ufanye toba zako.
Umeona, uswali, usamehe. Yaani mimi kuna vitu namwambia ambia tu ambavyo sijui vinatokana na nini, na ule muda mimi ninavyomwambia vile, ile akili ya kujua kwamba huyu naye hata akifariki anakuja kunya kile, yaani anahama tu chumba.
Hayupo.
Sio kwamba eti anafariki yuko kwenye ulimwengu hayupo, ni kwenye ulimwengu wa macho ya binadamu wa kawaida ndo hayupo, lakini duniani nafsi yake inafanyaje? Ipo.
Kiuhalisia hajafa.
Kwa kiuhalisia hajafa, kuna sehemu ipo kastiri kahifadhiwa. Basi siku zikaendelea kwenda, siku zikaendelea kwenda. Sasa ile hali ya uoga ikabidi nimpigie yule mwanangu wa kiume ambaye kwa muda huo alikuwa ameanzisha biashara zake za kuuza uza simu kule mjini. Kafungua frame anaagiza zake simu kwa sababu hela nilimpa nyingi ya kutosha. Huyo mwingine anaenda shule, anarudi, huyo mwingine yuko zake chuo. Sasa yule kuna namna fulani hivi alikuwa ananitia moyo sana kwenye magumu, si hajui kilichotokea. Basi alikuwa ananiambia mama, lisikutetereshe, umeona eh? Endelea kuwa na msimamo. Kuna muda ananiita mama, kuna muda ananiita anti. Na ameenda amefanya fanya mazoezi huko, si unajua wamekula kula poda hizi, mwili umetoka, basi ni mkubwa kweli, rijali mwanaume ukimuona mkubwa anajielewa. Kwamba lile swala litatokea vipi, basi nikampigia yule mvulana wangu ambaye nakwambia kuna muda ananiita mama, kuna muda ananiita anti, nikamwambia njoo njoo nyumbani, kwa sababu mama alikuwa kashazidiwa. Daktari akaniambia huyo hata msimlete tena hospitali kwa sababu hakuna huduma nyingine tunaweza kumfanyaje. Tatizo lake linakuwa lina complications nyingi kwa sababu ya hivyo moyo umeshapata shida, hiyo hali ya nini ya kupata hiyo hitilafu kichwani. Kwa hiyo ana mazingira fulani hivi na umri wake. So unajua kuna namna wanakushauri kuepusha kukutoa gharama nyingi wakisha wana swala kama
Yeah. Kiufupi mambo alishakuwa mengi.
mambo yalishakuwepo ni mengi, yani sababu za kifo chake zilishakuwa ni nyingi. Baba ndo alikuwa roho yake kashii nini, lakini kumbuka mimi ninakwambia nina ndugu na dada zangu na kaka zangu wanampenda mama yao na wote wamekuja pale alipokuwa anakaa mama. Basi mimi nikamwambia mimi naona nimrudishe mama wapi? Nimrudishe mama hospitali, namwambia yule mwanangu sasa. Akanambia mama, mbona kama ile itakuwa inaenda na daktari kama kashasema hivyo tumwangalizie nyumbani na nesi wake pale yupo, tumuombe Mungu.
Yaani tuombe tu Mungu.
Watakumrudisha tena mbona itakuwa gharama? Nikamwambia sio gharama, kuna ile ambayo mimi inanishinda. Lakini najua ile raundi ile mama anavyoondoka yule harudi.
Uhalisia wewe kinachoendelea una
Mimi nakifahamu. Sasa kile kipindi nikawa na stress, napata maumivu, yani nikikaa nao hata kula chakula siwezi kula chakula vizuri. Yani kila kitu kinanisumbua kwa sababu najua siku zilizobaki ni chache. Umeona? Basi na mama ndo kwanza ananihusia, usije ukawatelekeza ndugu zako kisa pesa, uwaangalie, unaelewa? Uwaangalie, uishi nao vizuri. Yani mama kuna vitu ananihusia kwenye maisha hivi. Yani na mama alikuwa kashaona kama kuna ulimwengu mwingine unafanyaje? Unamuita, yani kama nafsi yake ilishaanza kulika. Basi mwanangu akaja pale, mimi nikamwambia mimi sitaki uondoke, umeona? Sitaki ufanyaje? Sitaki uondoke. Kaa, tumtwende tumpitie mama tumpeleke. Mimi naomba uni drive leo, mimi siwezi kuendesha gari yangu, umeona? Dereva ambaye alikuwa amepatikana wa kumchukua mtoto yule nani kule kumpeleka alikuwepo yupo, umeona? Kule ule mtoto alikuwa anamtaniaga mama Yoyo. Walikuwa wanamuita hivyo mama Yoyo. Tutumie ile jina lake nilisitiri.
Sawa.
Ehe, kwa sababu ni mtu bado nawasiliana naye, nipo naye kwenye maisha, ehe. Umeona? Kwa hiyo bana, ule mtoto alikuwa kashafatwa shule. Sisi tena ndo tunamchukua mama, ilikuwa kama saa jioni kama saa 10. Nikamwambia yule twende tukafanya tukamchukue bibi tumpeleke wapi? Tumpeleke hospitalini. Kweli tukaenda tukampeleka. Tumpeleka akalazwa kwenye chumba kile kile. Daktari ananitia moyo tu kwamba umejitahidi lakini huu nao umri umeenda. Ana hii pressure inavyokiki ni kasi hivi na figo zake zishaanza kupata nini, yani mambo yamevurugana.
Vitu ni vingi.
Vitu ni vingi, yani vitu ambavyo vimempiga vitu vingi kwa muda mchache, umeona. Basi akasema kwa sababu kuna mtu atakuwa anamwangalia, hata mkiendelea kukaa hapa mtakuwa mnakuja mnaingia tu, kwa sababu nyie mna free pass, yuko VIP. Anytime mtu akitaka kuja kumwona atafanyaje? Atakuja. Mimi nikarudi nyumbani. Shamfahamu eh? Karudi nyumbani, karudi na yule kijana wangu. Kijana wangu amefika jana ananiambia, "Auntie, mimi nataka niondoke." Nikamwambia baki tukae wote tupige story. Sasa tulivyokaa wote sebuleni, si unajua ile tunaangalia movie, mimi na stress na nini, umeona, mimi nikaanza kusinzia. Sasa mimi nilikuwa napenda kukaa kwenye zulia, alafu kichwa nakiegemeza kwenye sofa. Yaani mwili umekaa kwenye zulia lakini ehe, napenda kukaa chini ndo naona niko sawa, alafu kiti nakiegemea.
Yaani unakaa chini.
Sasa alikuwepo kakaa hapa pembeni kwenye sofa.
Sasa mimi kumbuka sijalala toka nilivyokuja kugundua hilo swala, ndio swala linavyokuja kutokea. Mimi usiku unakuwa mangamngamo. Umeelewa eh? Usiku unakuwa mangamngamo. Basi nikanyanyuka pale kwa sababu chumba chake nilisha muandalia. Nakumbuka kule ndani tunakaa wenyewe, anakuja mdada tu, na pale kuna wafanyakazi pia wa usafi. Ukitaka mtu akuja kukufulia, kukufanyaje, anapatikana pale pale ni ndani gharama zao analipo kwenye ile apartment. Umeona? Basi mimi nikanyanyuka nikamwambia ngoja nije, mimi naenda kuchukua nguo na nila kujifunikia na kuja kulala hapa hapa. Na wewe lala hapo hapo kwenye kiti, mimi hata kwenda chumbani kulala naogopa. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa na msongo, ukishakuwepo na msongo wa muda mrefu unakuwa una hofu ambazo hazieleweki zinatokana na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hiyo hali kwamba napata mawazo, siwezi kulala vizuri, nikikaa mwenyewe napata mawazo. Basi nikanyanyuka pale nikaenda nikafungua kwenye kile chumba nikamkuta yule mwanangu na yule mwanaume wangu na babake, yani mtu na babake. Wamekaa kwenye kitanda wamelala, umeona. Yaani si ikifika muda wa kulala unaweka kitandani wanalala, ukiwa chakula unawekea. Nikawa nawaambia hapa anakuja mamangu, muwe mnakaa naye. Yaani roho inaniuma lakini
unapokuwa unazungumza nao wanakuelewa ama ni watu
hawanielewi, yani wananiangalia tu.
Unahangaika sasa wewe mwenyewe.
Yani naona hawanielewi lakini naona kama wananielewa kwa sababu pia kuwafungua ufahamu inawezekana, lakini ndio ina hatari ya kwamba wanaweza kaja siku akatokeza hadharani. Kwa hiyo bora kuacha vile vile, kwa nini? Kwa manufaa. Basi nikarudi pale sebuleni. Nilirudi pale sebuleni naendelea kufanyaje, kusinzia. Niliposinzia mwanangu akawa ameingiza mkono huku nyuma kwenye bega, ananibembeleza kwenye bega. Umeona? Kanibembeleza, kanibembeleza, baadaye nikawa nimefanyaje, nimepitwa na usingizi. Kupitwa na usingizi na nikapata ndoto mama kaja. Mama alikuwa anapenda sana kuvaa majuba paka na nikabu. Naota mama kaja afa ananifukuza pembeni mwa bahari. Yaani ule muda ambao bichi hamna mtu afa ananifukuza. Sasa mama alikuwa ni mnene. Kukimbia alikuwa hawezi, lakini eti hiyo siku mimi ananikimbiza, alafu ananikimbiza kwenye ule mchanga kiasi kwamba mbele siendi. Dakika mwisho mimi nikaanguka nikawa nimelala chali, mama akawa ameshika kisu. Akaniambia mazako amazangu labda ufe wewe. Umeona? Kanishika sasa ile anataka kunitoboa hivi, mimi ndo nakurupuka. Kukurupuka ule mwanangu akawa ameniwahi kanishikilia kwa nguvu. Kaniambia kwani una shida gani? Umeona?
Mama hiyo.
Yupo ule wa kiume sasa ambaye nimemwambia uwezi kuona mama yupo kule nyumbani kwa sababu anaenda shule, na ule mtoto kama akili yake si haijatulia baada ya misiba na nini, akili yake haijafanyaje? Haijatulia, haijakaa sawa. Kwa hiyo yupo nyumbani, yule wa chuo anaenda chuo, kuna muda analala huko huko kwa marafiki zake, si unajua uwezo ukampangia mtu. Lakini huyu mwingine ndo lazima arudi pale anapokaa. Basi baada ya pale akaniambia, mama naona ukalale kitandani. Nikamwambia mimi siwezi kwenda kulala ndani peke yangu, naogopa. Akaniambia mimi nitakuangalia. Twende mimi nikalale na wewe. Umeona? Nakumbuka alishakuwa mwanaume mkubwa. Umeona? Na ile hela imemtakatisha mtoto mashallah niko vizuri.
Kwa jitu.
Ehe, amekuwa jitu basi na hivyo. Nimeenda nimelala basi, anavyoendelea kuniangalia pale, anavyoendelea kuniangalia pale, mimi ni kitu ambacho nilishakimisi kuwa na mwanaume karibu. Kwa hiyo tu kutokana na kitu ambacho hakieleweki, mimi yule mtoto nikaanza kumwangalia kwa jicho la tatu na hisi ushamfahamu.
Yani umetoka tena kwenye swala la kuwa na mawazo.
Yani namwangalia anavyohangaika na mimi, anavyonijali, alafu kuna picha inanijia kama babake, mwanaume ambaye mimi nilimpenda sana. Umeona? Umeona bwana? Bale hakuna kilichotokea kweli, akaniangalizia mimi mpaka nikalala. Asubuhi akaniamsha. Akaniambia mama, ulisema unataka tuingie saa 12. Kaniamsha mapema kweli. Kaniambia ingia, nikamwambia weka hapo hapo, mimi hata kuingia kuoga naogopa. Yaani sasa naona kama mama anataka kubisha kufa vile, mbona ndoto zinaanza kunitokea za vile, kama kuna mazingira fulani hivi anatokea ambayo hayako sawa. Basi nikaenda nikaoga, nikajiandaa, naye mtoto akaingia akaenda akaoga, akamaliza. Akaja pale tukaingia kwenye gari. Tufike kwenye gari mimi kuna kitu nikawa nimesahau ndani. Umeona? Nikakumbuka mimi kuna kitu sijafanyaje, kuna kadi ile kama namba ambayo ya VIP ambayo unatakiwa uwe nayo kila unapokuja kumwangalia mgonjwa wako, nimeisahau. Maana yake nikifika pale Tanzania kusumbuana. Kwa hiyo nikakumbuka, ngoja nikaichukue. Umeona? Niliporudi ndani nimefungua kapale nini nimeingia. Yaani ile kwanza niliingia kwenye lift ikanigomea. Kuna namna fulani hivi lift ikanizingua. Yaani lift ikawa yani hainipeleki ninakotaka mimi kwenda.
Alafu nikijaribu kuona kwamba inafunguka, lifti imetulia, iendi mbele haiendi nyuma. Sasa kule nikaanza kupanic. Naanza kupanic, nasikia sauti ile ile mama anavyoniambia ama zako ama zangu, labda ufe wewe. Sasa lifti na kukumbuka lifti ikiwa kwenye ikiwa ina move usifungue. Kwa hiyo sasa nikafungua ile lifti, umeona? Kwa hiyo nimetulia mle mle ndani, yani nikapata mawenge hivi. Baadaye ndo ile lifti ikafunguka, mimi nikatoka nikaingia ndani nikaanza kutafuta kile kikadi. Kumbe nilishachukua muda kiasi kwamba mtoto kapata wasiwasi naye karudi wapi? Karudi ndani kuangalia kuna nini, akanikuta akaniambia twende. Kweli tumeingia kwenye gari, safari imeanza. Umeona? Safari imeanza, tumetoka kule, safari tunaelekea Muhimbili. Hasa kule tulipokuwa tunatokea kuna si barabara zile zote zimejengwa vizuri zina lami. Tumepanda kwenye tuta la kwanza, afu kama mbele ilikuwa kama mita kadhaa kwa kuna mtoto anavuka. Umeona? Yaani kuna school bus ilipaki kwa pembeni, kuna mtoto alikuwa anavuka anapelekwa shule. Yaani kama gari ilikosimama ule mtoto, yani barabara si saa 11 saa ngapi inakuwa bado haijawa ina ma movement mengi.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto alikuwa anatoka kama kwenye geti lile anavuka barabara anaingia, na sisi tunamuona yupo kule. Kitendo cha yule kupandisha kwenye lile tuta, yaani ilikuwa ni kama kitu ile gari iliruka paka kumfikia yule mtoto. Lakini kumuona tulimuona kabisa hivi alikuwa yuko mbali. Yule mtoto pale akafanyaje? Akagongwa. Kugongwa tena pale, swala la school bus la nini hamna, yule akazunguka akamchukua mtoto akamtia kwenye gari, ikabidi tuwai. Kwa sababu pale watu ndugu zake sijui raia waje wasikilize mmemgonga kwa namna gani, watu hamtafanyaje? Hamtaelewana pale, na mtoto anaweza akapoteza nini? Akapoteza maisha. Kwa hiyo mimi nimemshika mtoto, alipasuka maeneo ya kichwani, damu zinaruka. Kwa hiyo mimi tumemfunga tu na kanga hivi, tumemshika yule anawahi. Anapiga honi, yani mkono kidole hakitoki kwenye honi. Tunakimbizana, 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 tunakimbizana mpaka tukafika. Alipofika akasema, oh, huyu tu ni nini? Ni sehemu tu amechanika, lakini kwenye fuvu inaonekana yuko sawa. Daktari kwa zile awali kumwangalia. Akampeleka kwenye skani kule, mtoto kanini kachubuka tu. Sasa wale watoto kwenye mabegi yao ya shule kuna namba ziko nyuma. Wana stika za namba za wazazi wao ambazo zimewekwa kabisa lamination nzuri. Kwa hiyo mimi nilipokuja kuangalia ile begi nikajua kuna contact pale za mzazi. Kwa hiyo nikapiga simu, ilitokea dharura, mtoto yuko vizuri, kwa sehemu fulani, mpo hospitali gani? Tulikuwa tunawaza kwa sababu tuliambiwa alibebwa. Mpo hospitali gani tuambie? Tukaambiwa tuko sehemu fulani, wakawa wamekuja. Kwa hiyo daktari akasema achaneni nao, mimi nitawezana nao kwa sababu hapa atawaletea mambo ya kesi na nyie mna mgonjwa wenu mtachanganyikiwa. Sisi tukaenda kumuona mama.